Basi kwa nukta hiyo niwakaribishe sasa wakwe zetu na wapate muda mwafaka kuongea na watoto wao. Karibuni baba, upate nawe muda mwafaka. Sindikizeni baba, sindikizeni baba. Twende. Asante DJ, yatosha. Asante, asante, asante. Haya, wengine mkapumzike sasa. Baba, watoto ndo hao, zungumza nao. Karibu.
Vijana wetu, mtaalamu mmoja wa mambo ya ndoa alifanya utafiti akagundua kwamba ndoa zote ambazo zimefanikiwa walizingatia hayo mambo mangapi? Matano. Tena naomba niyasome kabisa, maana nisije nikawa nasema kichwani alafu mwisho nikakosea. Huyu mtaalamu anaitwa David Farrell na ni Mfaransa. Katika utafiti wake aligundua mambo yafuatayo ambayo yamesababisha, yani ndoa zote ambazo zimefanikiwa wameyaishi haya mambo matatu au wameyaheshimu haya mambo ya tatu. Jambo la kwanza, ukweli na uhalisi kwa mwenza wako, iwe mke au mume. Hilo ndio jambo la kwanza, ukweli na uhalisi. Jambo la pili, heshima na utii kwa mwenza wako. Tuko pamoja? Jambo la tatu, mwenza alihesabiwa kama rafiki mkubwa na sio kama mke au mume. Baada ya kuwa mume na mke, lakini ahesabiwa kama ni rafiki mkubwa. Nne, utayari wa kusamehe na kusamehewa. Na jambo la mwisho, hamu ya kumfurahisha na kumsaidia mwenza wako. Mambo mangapi hayo? Mambo matano tu. Mimi ndio hayo nawaachia leo. Nyie mkitaka mfanye majaribio kwenye maisha yenu, kama baada ya miaka 10 kama mtakuwa mmeyaishi haya, mtakuja kuniambia mzee, siku hiyo ulituambia haya tuliyafuata na leo tuko hapa. Lakini kama mtayafuata siku mbili tatu, yeah. Ndugu zangu, wakwe zetu, nasema mpao wabora mno. Asante sana.
Twende. Asante DJ, mambo matano. Mseme ukweli, usimdanganye mke wako, sawa bwana? Ah, mambo mazito haya. Mfurahishe, hiyo ya mwisho hiyo ndio nimependa. Mfurahishe mkeo. Ah, mambo matano haya jamani. Raha si raha. Waheshimiwa wageni waliko.